Mwingine tena ila Baba wa mbinguni, kuna mwingine tena. Baba, hakuna mwingine tena
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
ila Bwana Yesu. Mbingu zinakujua,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
dunia inakujua, kuna mwingine tena
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
ila tena. Oh, ni wewe Jehova,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
ni wewe Masihi, hakuna mwingine tena Bwana,
Hakuna mwingine tena ila Baba wa mbinguni.
hakuna mwingine
Hakuna mwingine tena ila Baba.
ila.
Kitu nachotaka ujue, hilo jiwe moja ndilo lililomaliza Goliati. Unajua kwenye malango yako Goliati wako ni nani? Unajua kwenye maisha yako Goliati ni nani? Kwa hilo jiwe, kama kuna mtu anacheza na uchumi wako, linakwenda kumaliza. Kama kuna mtu anacheza na maisha yako, hilo jiwe linamaliza. Sikiliza, nasikia nguvu za Mungu zinatembea. Usione kama ninacheza. Kama una mifugo inakufa kufa na kuna mkono wa mtu, leo watakufa kufa wale waliokuwa wanakula mifugo. Mimi nataka nikwambie, huwa naongea utadhani utani, na ikiwezekana utasikia hapa hapa hata kabla hujafika nyumbani yanaanza kutendeka hapa. Utaanza kusikia hapa hapa. Nataka nikwambie hapa hapa yanaanza kutendeka. Huko Sumbawanga tutasikia, Mbozi huko tutasikia, wapi huko Ileje tutasikia, na huko Dar es Salaam tutasikia, na sehemu yoyote ile. Ili mradi kuna mtu alishacheza na maisha yako, akacheza na maisha yako. Ninaongea mtu asicheze na maisha yako. Na ungejua kwamba wewe ni wa thamani sana kwa Mungu. Mungu anakuthamini sana. Unajitahidi katika maisha yako, unajitahidi kabisa kwamba nifanye hiki, nifanye hiki, lakini oh, harosika kantabobokati rates. Unatafakari usiku, unakuwa umekosea, wanasema umekosea. Kwa nini waseme umekosea? Kwa nini waseme umekosea? Hapana. Naomba utulize kwanza. Naomba utulize kwanza. Kwa nini waseme umekosea? Hapana, hatuji kwa ukosefu. Tunakuja kwa kujifunza kwa neno la Bwana. Na hiki ninachosema, hilo ni jiwe kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Ni jiwe kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Tarabos rabosaka. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono yako yote, naona kuna nguvu za ajabu. Fumba macho yako. Barabasaka. Ribosh. Ikote pasaka. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Ee Jehova, watu hawa wameshika jiwe hili kwenye huduma zao. Kuna maadui wanaopingana na huduma zao. Kwenye malango yao kuna maadui wanaoshikilia na kuwa mifugo yao. Kwenye malango yao kuna vitu ambavyo vinaharibika. Lakini Mungu, hawa ni watu uliowaumba wewe, na ndio maana wamejizatiti wakasema, sisi na nyumba zetu tunakwenda kwa Bwana. Karabashangaros Vikoria. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Orabasako ikotapashanga Yesu Kristo. Thank you Lord. Thank you Lord. Naona kuna nguvu za Mungu zinapita hapa. Naona kuna mamlaka ya Bwana inapita mahali hapa. Iko mamlaka ya Bwana inapita mahali hapa. Kuna mamlaka ya Bwana inapita mahali hapa. Karibosaka. Kwa jina la Yesu Kristo. Tamka neno juu ya huduma yako, juu ya madhabahu yako, juu ya malango yako, juu ya familia yako, juu ya biashara yako. Tamka neno, mwambie Mungu, hili jiwe halitamkosa adui, hili jiwe halitamkosa adui, kama vile jiwe la Daudi halikumkosa adui, na hakika hili jiwe halitamkosa adui. Oroita, adui magonjwa, adui laana, adui kipato, adui chuma ulete, kwa jina la Yesu, adui miungu, adui joka, joka, adui achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Orika parapapapapapapa oribasika rabosaka herekete ribabobot rikotarababasaka raboshandarabasika roriakasaka ripapapapapapapa. Naomba wachungaji msaidie hapa. Rapapapapapapa reko ripapapapapa. Uone nguvu za Mungu zinavyofanya kazi. Roho ile ya kuzimu inaharibika. Angalia pale, naomba fumbua macho uangalie pale mbele ili ujue kitu gani kinachoendelea. Maana ninapokuambia unajua ni namna gani. Rika ripa pa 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 rebo sika roria basika, iwe halitakukosa ewe adui, iwe halitakukosa. Orapa riboko shanda rabababa orika
Ni kwamba narudia tena, wachungaji, vita sio ya nini?
ya kwenu,
Vita ni ya nani? Mshiriki, vita sio ya kwako kuanzia sasa.
vita ni ya Yesu,
Sikiliza, umechukua jiwe umeleta hapa. Hivi jiwe lile ambalo Daudi alirusha lilimkosa Goliath? Lile jiwe Goliath anakwepa na jiwe linakwepea kule kule.
hautamkosa jioni ya leo. Jesus Christ. Asante Bwana Yesu, timiza kusudi kwa damu ya Yesu, timiza kusudi la watu hawa. Hawa wamekuja ni mfano, lakini wako watu wamebaki nyumbani. Bwana Yesu, muda huu kwa kadiri walivyoleta mawe haya, nami nayagusa kwa neno lako Jehova, naweza kukomboa ardhi hii na malango yao. Hakika Jehova, wewe ni Mungu unayekwenda kufanya mambo makubwa. Wataaminije wasipoona? Wakaone kwamba wewe ni Mungu, wakaone kwamba wewe ni mfalme, ili wakakutukuze. Na saa hii tunaona utukufu kuanzia sasa, utukufu wa malaika na utukufu wa wanadamu ambao wote unakuja kwako sasa hivi. Bwana, damu ya Yesu inakuwa ni ukombozi, inakuwa ni ukombozi, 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 ukombozi katika malango, ukombozi katika madhabahu, ukombozi katika anga, ukombozi katika vyombo, ukombozi kwa kila kitu. Sasa sante Bwana, unakwenda kujitukuza. Jiwe halitakosea, hakika adui anapigwa sahihi kwa jina la Yesu, amen.